Duniani kuna mambo mengi sana bana, na watu wanapenda raha kweli kweli. Wengine wanajitafutia namna fulani hivi ya kujipa raha kwenye maisha yao. Sasa kwa mchezaji kutoka nchini Brazil, namzungumzia Neymar, yeye kwa upande wake anaonekana anapenda maji sana, ndicho kilichomfanya ajenge ziwa bandia nyumbani kwake. Sasa tunajua wenzetu wanajenga nyumba kama kijiji. So yeah, na yeye alichukua hatua za kujenga ziwa bandia nyumbani kwake, ambapo hiyo imempeleka pabaya bana, imemfanya apigwe fine ya dola za Kimarekani milioni 3, kama bilioni 8 hivi za Kitanzania, kwa sababu ya kile ambacho alikifanya. Sio kwamba kosa lake ni kujenga ziwa nyumbani kwake, hapana. Kosa lake kubwa ni kwamba alijenga bila kibali cha watu wa mazingira. Kwa kuna namna fulani ameaffect vitu kama mimea kuota na nini, na hayo maji labda kuyazuia na nini. So imetokea amepigwa fine hiyo ya milioni 3 dola za Kimarekani, sasa na bilioni 8 za Kitanzania. Sasa Neymar baada ya kupigwa hii fine ilibidi siatulie sasa, achane na hizo mambo, ndo kwanza mwenzako akaweka party nyumbani kwake. Yani kwamba wana celebrate baada ya ziwa kukamilika, wana celebrate, ana have fun na marafiki zake. Sasa hiyo ndo ikafanya mambo yawe mabaya zaidi, kwa sababu alipigwa fine nyingine tena. Hiyo yote ni kwa sababu mambo ni kwamba alikuwa ajali kama eti kapigwa fine. Yeye anafurahia tu kwamba ziwa lishakamilika, ndo nyumbani kushakuwa kuzuri tena, acha tu celebrate tu na marafiki zangu. So yeah, hiyo ikafanya vitu viwe vigumu zaidi. Lakini pia kesi iko kwa mwanasheria, bado tunaendelea kusikilizia itakuwaje, ila ndo kapigwa fine hivyo. Na hii ni mamlaka kutoka pale nchini Brazil, ilisema kwamba Neymar alipigwa fine hiyo kwa sababu ya kukiuka sheria za mazingira wakati wa ujenzi wa jumba lake la pwani kusini mashariki ya Brazil. So yeah, mshikaji kesi yake bado ipo, sio kwamba imeisha. Pigwa fine na kesi iko kwa mwanasheria, lakini damn, what a house. Mtu anajenga ziwa artificial yani. So ziwa yani lenyewe anajenga, sio swimming pool, ziwa. Sijui unaelewa, a lake in your house. You feel the vibe? That's Neymar. Sema ni kiasi fulani ambacho anaweza kukimudu kukilipa, lakini punguze kiburi kidogo, maana unapigwa fine tena una throw a party. That's bad Neymar. Anyways, ndo hivyo, kesi yake bado ipo kwa mwanasheria pale nchini Brazil.